Hello, karibu ndugu mtazamaji katika kipindi chetu cha leo. Leo tumetembelewa na wageni hapa. Karibu jitambulishe, unaitwa? Okay, madam hapo.
Madam Irene.
Okay, karibuni sana kwenye kipindi na ndugu mtazamaji pia karibu kwenye kipindi chetu cha leo. Leo nataka tujadili kidogo madam pamoja na Enefra, ni kwa namna gani mtu anaweza akatambua tatizo. Yaani nawezaje nikajua kwamba mimi nina tatizo ili niweze kupata tiba au niweze kupata msaada fulani, niweze kutoka kwenye ile tatizo. Unaweza ukachangia kidogo hapo madam, kwa namna gani mtu anaweza akatambua tatizo? Karibu.
Asante.
Ndio.
Njia pekee ambayo unaweza kutambua una tatizo ni kwa kupata taarifa, knowledge.
Okay. Okay.
Kwa sababu ili ujue una shida, hutaweza kujua.
Ndio.
Na shida sio kwamba mtu kwa sababu tu anakuambia wewe una shida hii kwamba utaweza kurealize kwamba kweli ile ni shida.
Okay.
Lakini inabidi upate mwongozo au upate taarifa au hiyo knowledge kutoka kwenye source fulani, labda ni watu, maana wapo watu ambao tayari wana hekima, wanaongelea vitu.
Okay. Sawa.
Wapo watu ambao wameshapata maarifa, Mungu amewapa mafunuo, wanaweza wakaongea kitu na ukaelewa kabisa, yani ukajiona ni wewe.
Okay.
Unakumbuka kama kipindi kile cha tunajifunza kuhusiana na ubinafsi, self-centeredness.
Yes, okay. Sawa. Yes.
Vitu vingi tulikuwa tunafanya lakini hautambui kama hiyo ni self-centeredness mpaka pale ulipoenda tukaenda kwa Andrew kuangalia Andrew anaongea
Ndio, ni kweli. Andrewwommack, yeah, ni sahihi.
kuhusiana na hayo mambo ya self-centeredness, kwamba ni namna gani mtu unaweza kuwa self-centered.
Yes. Yes.
Na ukiangalia kwa asilimia kubwa vitu vingi tulikuwa tunafanya lakini bado tulikuwa hatuelewi kwamba kumbe ule ni ubinafsi.
Yeah, it's true.
Utakuja kuambiwa kumbe unaumia, labda mtu amekufanyia kitu, ile kuumia kwa nini umefanyiwa kitu inakuwa tayari ni ubinafsi, kwa sababu wewe unaona hustahili kutendewa yale.
Okay.
Lakini ni watu wangapi wanaona hiyo? Na ndio maana watu wengi tunakuta kama hivyo kuhusiana na masuala ya ubinafsi, unasikia maumivu sana, usi hivi, hustahili kutendewa haya na lakini ukikaa chini kumbe ukaja kutambua hata labda ile aibu na nini na nini ni ubinafsi na yenyewe unajifikiria wewe.
Yeah, it's true. Okay. Yeah. Okay. Sawa, sawa.
Ni wewe, yani kila kitu ni wewe, utaonekanaje? Hata nionaje?
Sawa.
Yani unakuwa ni unajiconsider wewe peke yako. Kwa hiyo ili kutambua tatizo ni lazima upate taarifa.
Sawa.
Nenda katafute taarifa.
Okay. Nice.
Sikiliza watu, kuna watu ambao unaweza ukasikiliza, wewe mwenyewe ukagundua okay, kumbe na shida hii, na shida hii, kumbe nakuja hivi nafanya hivi, na ukaweza kubadilika. Kwa sababu asilimia kubwa watu wanaweza tu kukwambia una shida hii, wewe unalaumiwa Kwa kulaumiwa tu, wewe unafanya hiki, unafanya hiki, lakini wewe mwenyewe unakuta hata huwezi kuelewa wala huwezi kutambua kwa wakati ule kwamba una tatizo.
Yes. Ni sahihi.
Lakini pale utakapotafuta taarifa utaweza kupata maarifa na hekima na uelewa wa nini ufanye, namna gani uende, kwa sababu gani unatenda hayo unayoyatenda.
Ndio. Okay. Yes, okay. Nice.
Ndio mi naona
Haya, aisee madam, nashukuru, nadhani imekaa vizuri sana. Naona Biblia inasema wanangu mnaangamia kwa kukosa maarifa.
maarifa.
Kwa maana maarifa pekee ndo ambayo yanaweza akatusaidia sisi kuweza kuona hili ni tatizo na tunaweza tukajua kwa namna gani tunatoka.
Tatizo.
Okay, sasa naomba nisome pia kitabu cha Waebrania sura ya 4 mstari wa 12. Biblia inasema hivi. Inasema maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena lijepesi, narudia hapa, tena lijepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kulingana na taarifa Mungu anazozungumzia hapa, maarifa anazozungumzia ni kuhusiana na nini?
Amen.
Kuhusiana na neno lake. Neno lake yeye ndo ambalo ni hai. Neno lake yeye ndo ambalo linatupa sisi ukweli.
Yeah.
Na kama Waebrania 4 mstari wa 12 unavyosema, anasema neno lake lijepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Kwa maana pasipo neno la Mungu hatuwezi kuyatambua mawazo ya moyo.
Moyo.
Si ndivyo?
Yeah.
Na Biblia inasema hivi, enendeni katika roho, kamwe hamtatimiza tamaa ya nini?
Ya mwili.
Ya mwili. Kwa maana tukishajua kwamba Mungu ni roho na sisi pia tumeumbwa kwa mfano wake kwenye mfumo wa roho, ina maana inakuwa rahisi kwetu kuweza kujua kwamba hii ni selfish, huu ni ubinafsi ninaofanya, na hapa inabidi niende 1 2 3 katika kuweza kufanyaje kukabiliana nini na ubinafsi.
Binafsi.
Tunakabiliana vipi na ubinafsi? Kwa Mungu pekee, neno la Mungu pekee. Mungu akikaa ndani yetu ndipo inaweza ikawa njia sahihi pia ya kuweza kusaidia kuweza kujua hili ni tatizo, na hilo tatizo tukishalitambua kwa Mungu mwenyewe ndipo ambapo tunaweza tukapata majibu yote, kwa sababu si majibu yote yanapatikana kwake. Yeye ndiye creator, yeye ndiye aliyefanya kila kitu kwa ajili yake. Tutakuwa satisfied ndani ya mioyo yetu, na mwisho wa siku inaweza ikatusaidia kuweza kwenda mbele zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Yaani una lolote la kuchangia katika hilo?
Okay, tunashukuru dadani. Madam, una lolote la kumalizia?
Kwa kweli
Ndio.
mi naona pia kama hivyo madam alivyosema tusome Biblia, lakini pia tusikilize walimu mbalimbali.
Yes.
Wapo walimu wazuri sana wanafundisha.
Yeah. Yes. It's true.
Maana wengi tunasoma neno la Mungu, lakini kulielewa hatuna mafunuo.
Yeah. Revelation hatuna, mafunuo, yeah, it's true, ni kweli.
Kwa hiyo inabidi Mungu akusaidie, akuletee watu wa kukufundisha.
Ni kweli.
Au kama hivyo Mungu anaweza akakufunulia hata we mwenyewe. Una mahusiano gani kiasi gani na Mungu?
Yeah, it's true.
Unaweza ukafunuliwa hata we mwenyewe.
Yeah, it's true.
Lakini pia Mungu akuongoze katika nani akufundishe hivi vitu yani vinaendaje. Maana tunasoma, lakini tunasoma tu kama maneno fulani, kitabu cha story, lakini ile kucomprehend ile ni nini Mungu anajaribu kutuambia inakuwa ni ngumu.
Ni kweli. Ni kweli. It's true. Yes. Okay. Sahihi. Okay, nashukuru sana madam, nashukuru kwa kushiriki kipindi, nakushukuru madam Irene, nakushukuru pia dada yenu kwa kushiriki kwenye kipindi. Mungu ni mwema sana na imani atazidi kutupa mafunuo zaidi ili tuweze kujua shida gani watu wanapitia na sisi pia tunapitia, ili tuweze kutoka pale tulipo na tuweze kuhusiana na Mungu zaidi.
Amen. Amen.
Tunashukuru sana kwa kushiriki, lakini ndugu mtazamaji, tunashukuru pia kwa kuwa umeweza kushiriki kwenye hiki kipindi. Barikiwa sana, be blessed. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.